Online TV.
Baba, hatukuelewi. Mwingine anasema baba, lakini mbona tunakuelewa? Yule anayesema baba hatukuelewi usimseme ni mtoto mbaya. Siku nyingine unamuita, unakaa naye kidogo kwenye kikombe cha chai hapo, unamwambia mwanangu, mbona mnielewi, shida iko wapi? Baba ukija unakuwa mkali sana bwana. Siku nyingine yani unakuja mpaka hata uso, yani una hata siku ya kufurahi. Umenielewa vizuri? Sasa kuna watu ndani ya nchi yetu ambao wana mitizamo au misimamo tofauti. Ila ni watu ambao mitizamo na misimamo yao tunaihitaji kwa maana ya katiba. Sijui kama unanielewa vizuri. Sipendagi kutaja majina, au sio? Lakini ili Watanzania wanielewe, tusije kuulizana maswali mengi, baki napigiwa simu nyingi kwamba hapo una maana gani, una maana gani. Tunao watu ambao itikadi zao, mitizamo yao, misimamo yao inakuwa ni mikali. Unajua kuna watu wana mirengo, wanaita mirengo, mrengo wa kulia, mrengo wa kushoto, mrengo. Lakini jamaa wale wana mawazo wakati mwingine ambayo unamuona huyu akitushauri hiki, au sio? Tunaweza tukaenda. Sasa kwa kuwa tuko kwenye maridhiano na tuko kwenye mchakato, ushauri wangu kwa serikali, hao watu wasiachwe kwa sababu ya itikadi zao na misimamo yao. Sawa sawa. Nitatoa mifano michache ya majina kwa nia njema. Mimi sitamka majina kwa nia njema, na Watanzania wanielewe na wanao wataja watu wenye mitizamo fulani. Mtu kama Dr. Xavier Lwaitama, umewahi kumsikia? Mzee Jenerali Ulimwengu, umewahi kumsikia? Mama Maria Sarungi, umewahi kumsikia? Natoa mifano ambayo ipo, watu wenye mitizamo mikali tofauti. Umenielewa vizuri? Watu wale katika shughuli kama hizi, akina Mzee Lwaitama nimemtolea mfano ili watu wanielewe na maana gani. Akina Mzee Jenerali Ulimwengu, au sio? Akina Isa Juma, anaita Ismaili Juma, Jusa, Ismaili Jusa yuko Zanzibar. Watu wale tusiwaache katika process. Umeelewa vizuri? Tusiwaache. Wako watu ambao hataki kuwaacha, lakini kundi la pili ambalo hataki kuacha ni watu wenye ulemavu. Katika process, kwenye mchakato sasa hapa. Watu wenye ulemavu lazima tuwabebe. Umeelewa vizuri? Namba tatu, viongozi wetu wa dini. Au sio? Mababa askofu. Nikisema baba askofu nadhani watu wa Tanzania wanaelewa. Baba Askofu Malasusa sijui, Baba Askofu Niwe Mugizi, Baba Askofu Kakobe. Tuna maaskofu wengi, ni mfano natoa ya Father Kitima na kadhalika. Tusiwaache kwenye treni au kwenye gari lile, au sio? Hawa viongozi wa dini tuwe nao, tusiwasahau. Lakini tuna asasi za kiraia, mnaita NGOs. NGOs, civil society. Tuna vyama vya wafanyakazi, tuna vyama vya wakulima. Umenielewa vizuri? Tuna vyama vya wachimba madini, wenye viwanda, tuna vyama vya wafanyabiashara. Umenielewa vizuri? Wasafirishaji, you get the point. Hawa wote tusije tukawaacha. Lakini mwisho wa siku niseme kitu kimoja, mwandishi wa habari, tunavyokwenda kumaliza, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio namba moja katika haya mambo. Waheshimiwa wabunge ndio wawakilishi wa wananchi. Sawa? Kwa hiyo mchakato unapoanza mwanzo ni lazima lishirikishwe Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge ndio wawakilishi wa wananchi, wawepo katika harakati zote za mwanzo. Na yaleta haya ili tukumbushane, au sio? Ni kukumbushane kwamba tusije tukakuta watu wengine wameachwa, wafugaji, si ndio? Wavuvi, na kadhalika, bodaboda, vyama vya wamachinga, wale wote kwenye mchakato, kwenye process, wasije wakaachwa, ili kila Mtanzania kwa namna yake awe amewakilishwa katika hiyo process. Lakini pia kwa kumalizia, wanawake wapewe priority kubwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Wanawake wapewe nafasi kubwa pia katika swala hilo. Na utaniambia na vijana, si ndio? Najua utasema na vijana. Wanawake wapewe priority kubwa. Nilikaa na mtu mmoja wakati Mama Salma Kikwete, mheshimiwa mbunge, akihutubia kuhusu tembo wanaoharibu mazao kule Mchinga mkoani Lindi. Alieleza pale, nilikuwa nimekaa na mtu mmoja tunamsikiliza bungeni. Yule mama mmoja akasema, hana mtoto. Nitakapozaa watoto wangu mimi, nataka watoto wa kike wote wawe kama Salma Kikwete kwenye anavyoongea. Nikamwambia kwa nini? Akasema, si umemsikia? Umesikia nondo zake? Alimpenda Salma Kikwete kwa mawazo yale. Akina mama wana mawazo, umenielewa vizuri? Tulikuwa tumekaa tunamsikiliza Mama Salma Kikwete. Akasema awe mbunge na awe na mawazo kama ya Salma Kikwete. Sasa maana yake ni kwamba wanawake wana mawazo na tusifanye nini? Tusiwaache. Lakini waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar. Na Zanzibar nihitaje kwa maana moja, mheshimiwa, tunavyoenda kumaliza. Zanzibar ina uzoefu wa haya mambo. Zanzibar walishakuwa kwenye maridhiano haya mambo miaka 2000, 2001.
Waliwahi kuwa na kamati. Samia aliwahi kuwa mjumbe wa kamati zile. Ziliundwa na Mkapa wakati wa vurugu za Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar wana uzoefu pia wa mambo haya. Kwa hiyo sisi tukawaacha sana Zanzibar katika haya mambo. Wawepo na ni imani yangu kwamba tusipowaacha watu basi kila kitu kitakwenda vizuri. Tusiache watu kadhaa katika jamii. Na mwisho kabisa namaliza ni kwenye swala moja tu ambalo namaliza nalo kwa upande wa maoni yangu kwa leo. Kuna kitu tunaita tunu za taifa. Tunu za nini? Za taifa. Jaji Warioba alipohoji watu, yako mambo walioyataka watu, au sio? Kwamba yaingizwe ndani ya katiba. Walisema utu, au sio? Uzalendo, uaminifu, uadilifu, sijui walieleza mambo lugha na kadhalika. Umenielewa? Ilipokuja kwenye bunge la katiba, wakasema swala la uadilifu, swala nafikiri na la uzalendo yanahusu tu utawala, yaingizwe kwenye viongozi. Ina maana kwamba wewe kama sio kiongozi, hata kama sio mwadilifu ni sawa. Ni sawa kweli? Kama wewe sio kiongozi ni sawa? Sio sawa.
Sio sawa.
Ehe, lakini bunge likasema haya yanahusu uongozi. Umenielewa? Sasa hilo nalo ninalileta ili kadiri watu wanavyojadiliana waliangalie. Mimi niliona wananchi walitoa maoni mazuri tu kuhusu tunu za nini? Za taifa, lakini bunge la katiba ambalo lilifanya kazi nzuri sana, ambayo naipongeza na kutoka na katiba pendekezwa, liliona kwamba mengine yaingie kwenye utawala, mengine yasiingie kwenye katiba, au sio? Yakaachwa, lakini mimi bado nayasisitiza kabisa kabisa. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba kama mdau wa amani, kama nilivyoanza kusema, na mdau wa utatuzi wa migogoro, ningependa kuona mchakato ukiwa wa amani, ukiwa shirikishi kama anavyosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anavyosema Mheshimiwa Shaka Amudu Shaka, katibu wetu wa itikadi na uenezi, Mheshimiwa Chongolo, katibu mkuu wa CCM, na wananchi ambavyo wangependa waone kwamba mchakato uwe shirikishi na uendeshwe kwa amani, ili taifa letu wakati wa mchakato na baada ya kuwa na katiba liendelee kuwa na amani, umoja, muungano na mshikamano. Tuendelee kubaki pamoja kama taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu kwa leo. Tutaendelea kwa tukijadiliana kadri siku zinavyokwenda. Tunaisubiri serikali tuone inakuja na mchakato upi na utaratibu upi watauleta kwa wananchi. Tutauangalia, tutauapprove, tutakwenda kwenye referendums, tutakwenda kwenye nini, ni lini, ni mwaka gani, ni mwezi gani, ni siku gani, hayo mimi siyajui. Yatatokana na wananchi sisi kwa umoja wetu, kwa kushirikiana na serikali yetu na kuona kwamba iende namna gani. Kwa leo ya kwangu ni haya.
Daktari, mimi nikushukuru.
Nashukuru.
Au unataka kuzungumza la wito?
Wito wa nini tena? Naweza hakuna wito, hakuna wito. Daima wito wangu ni mmoja tu kwamba tunakwenda kwenye sensa mwaka huu ya watu na makazi.
Naam.
Na watu wawe tayari kufanya nini?
Tarehe 23 Agosti.
Kuoga, kuhesabiwa.
Naam.
Au nakosea?
Uko sahihi.
Watu wawe tayari kuhesabiwa. Hilo ni la kwangu, nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara, lakini niendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa namna tunavyokwenda vizuri. Taifa liko vizuri, tuna amani, tuna umoja, tuna muungano na tuna mshikamano wetu unakwenda vizuri. Na vishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi na wengine wote wanafanya kazi nzuri kabisa, pamoja na matukio mengi yanayojitokeza katika jamii mengi. Na ni waombe wa Tanzania, haya matukio yanayoanza kuja, nadhani unayaona mengi yanajitokeza ya ajabu ajabu. Si hulka yetu kama Tanzania, au sio? Si historia yetu. Watu waache matendo maovu, waache matendo maovu ndani ya jamii. Na kwa hili niwaombe viongozi wa dini waendelee kutusaidia. Tunawashukuru, wameendelea kufanya kazi hiyo vizuri, na at the end of the day viongozi wote wa madhehebu yote tunawashukuru sana mababa maaskofu, si ndio, wanaotusaidia, mufti wa bara, mufti wa Zanzibar, au sio, na viongozi wote wa dini wa madhehebu yote na taasisi zote za dini. Tunawashukuru sana baba maaskofu, mapadre na mapasta na wengine. Waendelee kutusaidia katika kuilea jamii na katika kuwaelimisha watu kwamba matendo maovu ndani ya jamii sio mazuri. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo kwa leo.
Okay, sawa Dr. Asante sana. Mtazamaji wa Gilly Bonny TV, tumekuwa katika mahojiano maalum ya kuhusu masuala ya katiba mpya, lakini tumegusa masuala ya tume huru ya uchaguzi ambaye ametupitisha hapo kwa dakika zote hizo ni Dr. Dennis Muchunguzi. Yeye ni CEO wa Afreda, kadhalika ni mchambuzi mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Kwa leo tuna la ziada. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera yuko Lucas Damian, kadhalika na Haruna Mapunda. Asante, nikutakie wakati mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.